Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo tutakapokuwa tunaongea, tukiongea leo tumeona tuna wasanii. Sasa tutaongea kama friends wa maendeleo ya Mbeya DC bila uchama, bila kusema CCM. Tuambizane tu kwa urafiki. Halafu tuambizane matatizo gani tukikaa huko kama jamii tunakwama, tuambizane. Kwa nimeshajitambulisha na kazi zimejitambulisha. Nyinyi sasa mkimaliza kuongea, mimi sasa nitawapa salamu za Mheshimiwa Rais. Kuwatambua mafundi mpaka Samia aje hapa. Mmenielewa vizuri? Pale nilikuwa nauliza pale, jamani mafundi wako wapi? Mimi pale najenga pale, na ekari 11 nazungushia pale. Wale mafundi leo hii nawapa kazi, leo hii nawapa kazi. Lakini lazima tuanzishe ligi. Muwe mmeileta wiki hii za kila kata. Na ligi itaitwa Dr. Samia Mshikamano Cup. Hapo vipi? Dr. Samia Mbeya DC Mshikamano Cup. Hapo vipi? Atakaye mnunia Tony atajijua yeye. Atakaye mnunia Mwangoka atajijua yeye. Kwa sababu wote tutakuwa tucheze mpira. Sawa? Na zawadi ipo. Kwa sababu nimeshaandaa milioni 10 ya zawadi. Kwa hiyo wewe kupata kitita cha milioni 10 ni mchezo. Kwa mshindi wa kwanza milioni 10, wa pili 5, wa tatu 3. Tumemaliza. Piga makofi kwa Mama Samia. Hali ya mechi nimeona wamekuja wawakilishi kata zote, Shizuvi kule, waminyane, alafu mchague sasa. Nimesikia hapa mna kamati ya nini? Wale waendesha michezo kwa hapa. Wapo hapa, si ndivyo? Msianze kuwapa milolongo, sawa? Na msile rushwa. Mkila rushwa tutaita marefa mjini. Watu wanataka kitita cha milioni 10 hapa. Kitita cha milioni 10. Si ndivyo? Na kilele tuweke lini? Leo mwezi wa ngapi? Watano. Kilele kiwe nane nane. Kilele kiwe 8 8. Ziminyane timu, zawadi tayari imetangazwa. Wa kwanza milioni 10, wa pili 3, wa pili 5, wa tatu cash. Wasanii tamasha, na nyie siku hiyo iwe siku ya tamasha, ili tuone kikundi gani kimetumbuizwa, na nyie tuwape zawadi zenu. Kwa tukiandaa zawadi huko, hata tukaa na package ya milioni kama 30 20, tutaweza kwa wasanii, tutaweka kwenye michezo. Uongo jamani? Kwa mmenipa kazi sasa mimi ya kutafuta milioni 30 kwa ajili ya Mbeya DC. Hapo vipi? Hamna siasa hapa, hapa ni vitendo, sawa? Anayesema siasa subiri tarehe mwezi wa 8 hapa, aone watu wanapoondoka na vitita. Sawa? Kuna watu wataanza kuwakasha tamaa. Wewe kaminyane huko bwana. Kaminyane huko timu, mtajua ni mimi sio mtaalamu wa michezo yenu. Nyinyi mtakaa, mtaunda kamati, na hiyo kamati tuonane, tuizindue. Tafadhali sana. Asiwepo mtu anayesema wewe ni Chadema. Nikimsikia huyo mtu, tafadhali sana, vijana wote wa Mbeya DC washiriki bila kujali itikadi ya vyama vyao. Tunataka raha Mbeya DC. Mtuachie sisi tuhangaike na mabarabara, lakini raha mpate kwa haraka.
Au vipi? Sasa barabara inasubiri mkandarasi. Maji yanasubiri mkandarasi. Na la tuna mkandarasi. Eti maji yanasubiri nani? Barabara la la. La hamna mkandarasi. La tunajipa wenyewe. Na usubiri mtu akupe la, sawa? Nataka niwahakikishie vijana wenzangu wa Mbeya DC. Wale mama ntilie, nataka mama ntilie 100 waje pale shuleni Paradise iwape mtaji 100 Tony, na uwachanganye, usiwaulize chama. Usiwaulize chama. Wewe unajua huyu ni mama ntilie, chukua huyu, chukua wewe, watajuaga huko vyama vyao. Msiwaulize chama. Hawa ni wafuasi wa Dr. Samia Suluhu Hassan bila kujali vyama vyao. Piga makofi wanaosema ndio. Yaani wewe unafikiri unafikiri nani asiyependa kuongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani asiyependa? Utampata wapi MWASELELA bila Dr. Samia Suluhu Hassan? Lazima ukae karibu na walini unukie walini. Kwa nataka kuona mama ntilie ambao wanawakilisha sura ya mama yangu Mbeya vijijini. Wale wa kwenye chama Festo, tutakutana huko tukivaa mashati. Tukivaa mashati wapo, sio kina mama wapo kule, tutakutana nao huko huko. Kwa hiyo niwaombe, nataka tuungane kwa pamoja, tuikimbize Mbeya DC yetu na asiwepo, na tunafanya haya. Nimeshasema kazi zangu ziko wazi, sivyo? Mkiulizwa nani anafanya, waambieni ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ni Mneki. Sawa jamani? Anafanya kwa ajili ya nini? Ili tupendane na tuheshimiane. Full stop. Kwa nini anafanya hivyo? Amesema yeye nataka watu wa ngazi ya nini? Watu wa ngazi ya nini? Wangapi wanasema tupikiwe wote?
Michezo oye! Kwa majina naitwa Tata Harrison Michael Kurusu, ni mwamuzi wa mpira wa miguu Mbeya Vijijini ambaye inaitwa Mlefa. Kwa upande wa waamuzi, changamoto tulizonazo Mbeya Vijijini ni vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo ina kwenye koni pamoja na jezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu Mneki mtusaidie kwenye upande wa michezo. Marefari hatuna vifaa vya michezo, jezi pamoja na kuni za kufanyia mazoezi ya viungo. Sisi ndio ombi letu na changamoto yetu ndio hiyo kwa upande wa waamuzi wa Mbeya Vijijini. Ina maana gharama zote zinagharimu 450,000.
Asante kwa kupewa nafasi, lakini kwa kujitambulisha kwa haraka haraka, mimi naitwa Tommy Makimuga, ni mwenyekiti wa chama cha Mbeya na Sanaa Mbeya DC. Especially chama chetu kinahusisha wasanii wa sanaa zote. So changamoto namba moja ambayo inawakumba hasa wasanii ambao wapo kwenye zoni yetu hii ni serikali kuwaweka mbali kwenye fursa ambazo wao inabidi ziwafikie kwa haraka. Mfano, serikali imekuwa iko nyuma sana kwenye habari ya matamasha. Yaani serikali inaandaa tamasha mfano la ishi kampeni au mambo ya virusi vya ukimwi, lakini haiwapelekei wasanii fursa hiyo, inaenda kuwapelekea watu wengine ambao sio wahusika kabisa. So Mneki, kwa sababu umekuja hapa, tulikuwa tunaomba sana hiyo, wale ambao wanaratibu matamasha ya kiserikali mfano ya upimaji damu, virusi vya ukimwi, sijui mama na mtoto, wahakikishe kwamba fursa hizo ziwafikie wasanii hasa, kwa sababu ndio walengwa. Lakini fursa hizo zimekuwa zikienda mbali zaidi. Lakini chengine cha mwisho ni kwamba Mbeya nzima, Mneki, Mbeya nzima hii ukitembea, chama ambacho kinatambulika na Baraza la Sanaa Taifa kinatoka Mbeya DC, Mbenasa, chama cha Mbeya na Sanaa, Mbenasa, Mbeya nzima.
Tumekuwa tukipongezwa sana na maafisa utamaduni wa mkoa na wilaya, lakini hatupewi tagi. Yaani tagi hatupewi sisi tagi kwa sababu moja ni kwamba watu ambao wako kwenye eneo letu labda ambao wanahusiana na hivyo vitu pia wamekuwa nyuma sana. So imefikia stage sisi wasanii ambao tunatoka Mbeya DC tunaenda kutawala Mbeya mjini, kwa sababu huku fursa zinakuwa ni ndogo sana. Mfano wasanii wanakosa
Au mnavamia?
tunatawala kabisa kwa sababu tunafanya vizuri. So tunashindwa sasa, inafikia stage tunashindwa kupata hata ukumbi wa kufanya vikao vyetu vya wasanii. Tunahangaika, tunaenda Mbeya mjini kwa labda kufanya matamasha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kwanza kupata ukumbi, lakini chengine tusaidiwe namna nzuri ambayo mnaweza mkatufikia sisi kwenye chama chetu, ili sasa mkileta mambo ambayo yanahusiana na serikali sisi tu expose kwa jamii.
Subiri hapo. Mimi naomba watu wa sanaa, kuna mambo matatu mimi naona tunafeli. Jambo la kwanza, hatuandai programu ya mwaka kabisa. Kwa hatujaandaa programu kwamba mwaka huu tutafanya matukio 1, 2, 3. Hatuandiki proposal. Hatuandiki yani andiko kwamba mpango wetu mwaka huu mwezi wa 6 tutafanya nini. Si ndivyo jamani? Maana sisi kazi ya sanaa ni matamasha. Kwa la kwanza tuna weakness au tuna udhaifu kwenye kuandika hilo. Sasa kuanzia leo nataka nipate mpango kazi. Yaani hayo naongea ni mepesi, lakini hata Mbeya mjini niliwaambia kinachotukwamisha hapa mkoa wa Mbeya ni wasanii tunao, lakini wasanii tunao wengi, lakini hatuna mpango kazi. Sasa mimi nafikiri kwanza tuandae mpango kazi, tujue kwenye mpango kazi tunataka kuandaa tamasha. Mimi ninachojua mtu ili akuheshimu lazima uwajibike, lazima uwajibike. Kwa hiyo moja, leo hii tukitoka hapa mtafurahi wakati wanaleta mpango kazi wa football na nyinyi mnatupa mpango kazi kwamba tumepanga kufanya 1, 2, siku ya kilele cha 8 8 tutafanya tamasha hili, gharama yake ni kadhaa. Umenielewa vizuri hapo? Tuanzie hapo kwanza, alafu hawa ambao wanawakwepa wataingia kwenye leni kwa sababu mimi sitakuwepo. Kwanza tufanye ya kwetu, alafu hawa wanaorukaruka wakishaona mimi niko kule mbele watajiweka wenyewe. Kwa tufanye kwanza jukumu moja la kazi zetu tuzioneshe, au mnasemaje? Kwa hiyo nimewapa hiyo kazi, asante.
Obadia Barton Mwamboka, naweza nikasema ni fundi au ni injinia kwa namna nyingine. Mafundi wa Mbeya DC kuna changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo. Cha kwanza kabisa, kwa saizi kuna mfumo ambao umekuja, tenda zote zinatangazwa NeST. Kuna program inaitwa NeST. Mafundi wengi masuala ya kusoma na kuandika yamekuwa ni magumu, au kufuatilia habari za mitandao. Kwa misingi hiyo, kazi nyingi ambazo zinafanyika kwenye halmashauri yetu zinafanywa na watu ambao ni nje ya hapa, kwa sababu kujisajili NeST kuna urasimu mwingi. Cha kwanza, inatakiwa uwe na kibali cha kutoka kwa kiongozi wako au mtendaji wako. Cha pili, inatakiwa uwe umelipa ada. Hiyo ada ambayo unailipa,
Endelea, tumia tu sauti yako, tumia sauti yako.
yes, hiyo ada ambayo unailipa inatakiwa ukalipe halmashauri ambayo ni shilingi 100,000. Hiyo ada ambayo inatakiwa ulipe ili upate cheti cha ufundi, ili sasa hapo uwe una uwezo wa kuomba kazi yoyote ambayo itatangazwa na halmashauri husika. Kwa kwetu sisi hapa hilo la kwanza ni gumu. Lakini hata kabla ya kuingia kwa hiyo NeST, mafundi kupata kazi ambao ni mafundi wa eneo husika ilikuwa ngumu sana. Ukiitwa kwenda kuongea na injinia au muhusika wa mradi ambao ni mradi wa serikali, urasimu unakuwa mwingi sana. Huwezi ukachukua kazi bila kutoa pesa. Sasa most ya mafundi ni watu ambao hawana kipato. Kwa kwamba mpaka upate ile kazi Umeenda kuomba kazi upate pesa, lakini mwisho wa siku unatakiwa utoe kazi, utoe pesa ili upate kazi. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kwa mafundi wetu. Na ndio maana majengo mengi sana ya serikali yanayojengwa huku kwetu huwa hatupewi mafundi wazao. Kuna fundi wetu mmoja hapa senior, Brother Sia yuko pale. Ni mtaalamu wa rangi kwa halmashauri kwa kifupi. Lakini kwa majengo ya serikali ya huku sidhani kama kuna majengo mengi ambayo amefanya kwa sasa, ndio brother? Na
Asia sio hujawahi tena hata moja ya rangi.
amepewa ni machache. Yes.
Unapewa machache.
Yes. Kwanza nimalizie hapo.
Malizie na
Mwaka jana nadhani mwezi wa 10 halmashauri ilitangaza, ilitoa tenda kwamba mafundi wote wa halmashauri wanaopatikana Mbeya DC wapeleke barua zao ili wapewe kazi, ambazo kulikuwa kuna mafundi wa rangi, mafundi ujenzi, tiles na kila kitu pamoja na mafundi chuma. Lakini mwisho wa siku hakuna fundi hata mmoja ambaye aliitwa. Hilo na nalo mimi hapa. Hata fundi mmoja ambaye alitoka Mbeya DC hakuitwa. Kwa Mbeya DC tumekuwa tuna uhuni mwingi sana hasa kwa viongozi. Yaani imekuwa hela iko mbele kuliko uwajibikaji. Kwa viongozi wetu hawawajibiki. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Nadhani nikiongea nikiishia hapo inaweza ikawa.
na wengine. Moja, wale mafundi simameni pale, njoni hapa. Nyesi mnajenga, nyesi mnajenga, si ndivyo? Kwa hiyo tukubaliane kesho asubuhi saa 3 tukutane Paradise pale, mpewe kazi ya kufanya. Tony uwalete mwenyewe, ili wasio kusema tuliwadanganya. Uje wakabidhi na nami nitakukabidhi eneo kwamba eneo lao hili hapa. Wale walimu wale mlioandika na wenyewe tukutane pale Paradise saa 5 pale Paradise. Tuanze kuwatrain kwanza, inawezekana mmesahau mambo mengine. Kwa makundi mawili kesho tukutane pale. Wale washonaji nimesema tuandike Tony ya taratibu, ameshawaambia ofisi zao ziko wapi. Kwa hiyo tumesema tumetangaza mambo matatu Tony. Kwanza tumetangaza mechi ligi ianze, si ndivyo? Nisisikie, narudia tena, nisisikie mtu amemzuia Tony kufanya uratibu. Hii ni ligi ya mchangani, tunapiga ligi ya, lakini mkaripoti kwa afisa michezo, utamaduni, kuripoti tu, asije akaanza naye kuwaingilia. Lingine tumekubaliana mtangaze watu wanaotaka kujifunza cherehani kata zote, si ndivyo? La mwisho tumekubaliana mtangaze mama ntilie 100 kata zote. Nategemea haya matukio tutayafanya kwa haraka kabla ya mwezi haujaisha, sio mwezi wa 5, mwezi wa 6. Sasa salamu za Rais Samia ndio hizo, amenituma niongee na watu wa kawaida, na mimi kazi yangu ni moja, waandishi kwa leo nimekula chakula na watu wa kawaida. Hii ni dina ya MWASELELA. Kwa hiyo sio kongamano, ni chakula cha jioni, chakula cha jioni. Kwa hata mnapoandika mnaandika chakula cha jioni MWASELELA na vijana wa Mbeya DC, na mtaendelea kuniona na vyakula vya jioni, kwa sababu nimegundua tukipata vyeo huwa tunakimbia, hatutaki kula na waliotupigia kula. Sasa mimi nimeanzisha waliotupigia kula tule nao, tuongee nao, tuchati nao kwa pamoja.